Sisi kupitia bajeti zetu tumetenga shilingi bilioni 173.5 kwa madhumuni hayo. Bado hazitoshi, mahitaji ni makubwa. Tuna makundi ambayo hayana uwezo wa kupata fedha za kugharimia, kuchangia bima afya. Sasa na lazima wapate huduma ya bima afya. Hebu tuambieni tunafanyaje? Wanatibiwa bure hao milioni 2-3 hao. Tuna wazee, watoto wadogo ambao hatujaweka kwenye mpango huo, lakini lazima wawe na kadi, lazima watibiwe, na magonjwa ni mengi. Tunapataje fedha? Tupasue vichwa. Sasa nikiwa najua nawabebesha zigo, nataka nitambue mchango wenu. Serikali yetu imekuwa inashirikiana na nyie katika shughuli mbalimbali kwenye sekta ya afya, na mafanikio tuliyoyapata haya wala sio kwa sababu ya jeuri yetu, kwa sababu pia tumekuwa tunawashirikisha kama marafiki, ndugu, na mmeona umuhimu wa kutuunga mkono. Kama ambavyo nimeona nia yenu ya kuja kuendesha semina hapa, research, tafiti mbalimbali. Hayo ndio mambo muhimu, na naamini research hizi zitakwenda zitaangukia huku, zitabaini kwamba tuna upungufu wa fedha, basi nawaachia nyie kupitia research hiyo hiyo mtatafuta njia ya kupata hizo fedha. Watanzania wanajua kwamba sasa tunakwenda kutoa huduma ya afya kupitia bima ya afya, na wanasubiri muda wa kuanza, lakini tukasema tuendelee kutoa elimu, tuendelee kushirikisha wadau, tuendelee kupata mawazo zaidi, tukielekea kuboresha sheria, lakini pia na kanuni zetu. Tunapokuja hapa kama serikali kuungana na mashirika ya kijamii, mashirika ya kiraia, kushirikiana na serikali mbalimbali rafiki, yote haya yanalenga kwenda kupata ufumbuzi. Kwa hiyo umuhimu wa ubunifu katika ugharimiaji wa huduma za afya ni muhimu sana. Nitoe rai kwa washiriki wote kutumia siku hizi 3-4 kujadili na kubuni mbinu za kuimarisha ugharimiaji wa huduma za afya nchini, kama vile ushirikiano kwenye sekta ya umma na binafsi. Ni maeneo muhimu sana ya kuiangalia. Kubuni vyanzo vipya vya fedha kwa ajili ya kugharimia huduma ya afya na kuimarisha usimamizi wa fedha tutakazokuwa tunazipata. Hili ni jambo muhimu sana. La pili, wadau wote mshirikiane na serikali yetu katika kufanikisha utekelezaji wa mpango huu wa bima ya afya kwa wote, pamoja na lengo tulilonalo la kutoa huduma bora kwa Watanzania. Tunahitaji pia kujipanga vizuri kwa namna ambavyo wadau kutoka sekta binafsi, sekta za umma, mashirika ya kiraia, namna ambavyo mtatoa mapendekezo yenu.
Tunatekeleza sasa zoezi la bima ya afya kwa wote, na haya ni maelekezo ya serikali kwenye wizara yangu ya afya. Ni lazima tufike mahali tukubali tuna kila sababu ya kuwa na bima ya afya kwa wote. Tumewekeza kwa miundombinu, vifaa tiba, ujuzi kwa madaktari wetu, na huko mbele tunataka kuwa na zoezi la kuanzisha tiba utalii ndani ya nchi. Lakini namna gani sasa wananchi watafikia huduma hizo za afya? Gharama za ugharamiaji wa sekta nzima ya afya, hapo ndipo pana swali ambalo ni lazima tulipatie majibu, na ndio maana tumekutana hapa. Tutakongamana, tutashauriana, na mwisho wa siku ni lazima kama nchi tuwe na ufumbuzi wa changamoto hii na zoezi liweze kuanza, sheria itekelezeke, wananchi wote waweze kupata huduma za afya kwa ubora uliotengenezwa na serikali yetu. Mambo makubwa ambayo tutayafanyia kazi ni pamoja ya kujifunza mifumo ya wenzetu ya kitehama ambayo imeweza kufanikisha zoezi la bima afya kwa wote kuwa linawezekana, lakini vile vile kuhakikisha dhana ya PPP. Hatuwezi kufanya kazi kama serikali peke yetu, ni lazima tusaidiane na private sector. Kwa hiyo ni namna gani tutasaidiana nao? Ni lazima private sector iingie iweze kushirikiana na sisi. Jambo jingine kubwa ni ubora wa huduma kuanzia kwenye afya msingi mpaka huko juu, mifumo ya rufaa.
ambayo inaweza ikapatikana kwa Watanzania wote kutoka ngazi ya msingi mpaka huko juu. Lakini weledi na uzalendo wa watoa huduma. Hapo Mheshimiwa Waziri Mkuu, tutafanya kazi kubwa kusudi kuleta heshima na kujenga taswira ya sekta ya afya katika kuwahudumia Watanzania. Lakini jambo jingine kubwa ni fursa mbalimbali ambazo tunaweza tukazipata kwa kushirikiana na wadau mbalimbali, kama leo umeona hapa wenzetu wadau wa maendeleo wako pamoja nasi na wanatoa commitment ya kusaidiana na sisi kwenye rasilimali fedha, rasilimali watu, rasilimali ujuzi na rasilimali nyingine zitakazoweza kuimarisha sekta ya afya. Kwa pamoja haya yote tukiyafanya tutafanikiwa. Lakini kikubwa ni utayari wa wananchi kuelewa jambo hili la bima ya afya kwa wote, kulichukua kama ni ajenda muhimu, kushirikiana na serikali na wadau wote, na hatimaye kila Mtanzania awe na uhakika wa matibabu toka mahali alipo, na hata kama anapata rufaa aweze kutibiwa inavyotakiwa. Mheshimiwa Waziri Mkuu, baada ya kusema haya machache, kwa kweli ninarudi tena kukushukuru sana sana kwa kuungana nasi sisi Wizara ya Afya, na kwa nafasi hii nishukuru sana.
Kongamano hili limekutanisha wadau mbalimbali ikiwemo wizara na taasisi mbalimbali za serikali zetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, taasisi, wadau wa ndani na nje ya nchi pamoja na sekta binafsi ili kutoa fursa za kubadilishana uwezo kutoka katika nchi hizi, taasisi na wataalamu wetu mbalimbali ili kutuwezesha utekelezaji wa sheria ya bima ya afya kwa wote na hivyo kuwezesha ugharamiaji endelevu wa huduma za afya. Mheshimiwa Waziri Mkuu, katika kongamano hili tutaweza kuandaa mikakati itakayojumuisha wadau wote katika kutekeleza sheria yetu ya bima ya afya kwa wote. Mheshimiwa Waziri Mkuu, malengo mahususi ya kongamano hili litakalofuatiwa na mdahalo wa ugharamiaji wa huduma za afya ni kama ifuatavyo: kuimarisha ushirikiano wa kisekta katika kugharamia huduma za afya, kwa sababu sio jukumu tu la Wizara ya Afya au Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini sisi sote wadau, wananchi na jumuiya yote ya Tanzania ina wajibu katika hili. Kwa hili kongamano liko mahususi kwa ajili ya sote tufahamu wajibu, lakini pia wote tukubali wajibu huo na tuanze kazi kwa pamoja. Mheshimiwa Waziri Mkuu, lengo la pili ni kuimarisha uwezo wa watekelezaji wa bima ya afya kwa wote. Hii ni katika kuwajengea uwezo wataalamu wa afya, wasimamizi na waendeshaji skimu za bima ya afya ili kusimamia utekelezaji wa bima ya afya kwa wote kwa ufanisi. Waziri Mkuu, ni kuimarisha uwajibikaji, uwazi na kuimarisha matumizi ya TEHAMA na kuishirikisha jamii ili kuhakikisha tija katika masuala haya ya utekelezaji wa sheria hii ya bima ya afya na kwa ujumla katika ugharamiaji wa huduma za afya.